Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Bongo Tips. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na ligi kuu bara bado mashakani, ambapo TFF yafunguka kufanya vikao vya mara kwa mara na serikali ili kujadili hatima ya ligi hiyo, wakati Mwakalabela mambo ni magumu dhidi ya TFF. Basi ni kuombe uweze kuungana na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii, pia kwa kubofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto ambazo tunakuwa tunazokusogezea kila siku kupitia hapa Spoti Leo. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora kuweza kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja tudunde viwanjani kutazama taarifa hii inayohusiana na TFF ambapo unaambiwa TFF yafunguka kufanya vikao vya mara kwa mara na serikali ili kujadili hatima ya ligi hiyo. Shirikisho la Soka Tanzania TFF imesema hatima ya kuendelea kwa mechi za ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2019 2020 bado haijajulikana kutokana na tamko jipya lililotolewa na serikali la kusimamisha michezo kwa muda usiojulikana. Mapema wiki hii serikali ilitoa tamko la kutokuruhusu mikusanyiko ikiwemo ligi kuu Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na mashindano mengine mbalimbali ili kuendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19. Awali TFF ilisema endapo hali ya maambukizi itakuwa haijaimarika, ligi kuu bara inaweza kurejea, lakini itachezwa bila ya mashabiki, uamuzi ambao ulionekana kupingwa na baadhi ya timu pamoja na mashabiki. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kiongozi mmoja wa juu wa TFF, jina limehifadhiwa, alisema shirikisho hilo liko katika mazungumzo na viongozi wa serikali kuhusiana na tathmini iliyopo ya ugonjwa huo ambao umesimamisha pia ligi mbalimbali duniani. Kiongozi huyo alisema kuwa bado hakuna uamuzi mpya uliochukuliwa mpaka jana, na hili linalenga kuweka mbali maslahi ya afya za wadau wake. Nikimnukuu alisema, bado tunafanyia kazi kwa kuangalia hali iliyopo, tunashukuru tunafanya kazi kwa karibu na serikali, mamlaka za nchi, alisema kwa kifupi kiongozi huyo. Aidha aliendelea kwa kusema bado hakuna maoni au mapendekezo yoyote yaliyowasilishwa na klabu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara kuhusiana na nini kifanyike ili kumaliza msimu huu. Hapana, hakuna klabu yoyote iliyowasilisha maoni, aliongezea kiongozi huyo kutoka TFF. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Manara, aliambia moja chombo cha habari hapa nchini kwamba wao wanaamini ligi hiyo itamalizika na bingwa atapatikana baada ya kila timu kukamilisha idadi ya michezo 38 zinazotakiwa. Nikimnukuu alisema, ninavyofahamu mimi kipindi hiki ligi ilikuwa inasimama hadi Aprili 28 mwaka huu kwa sababu ya timu ya taifa, Taifa Stars ingekuwa kwenye fainali za Chani, hakijaharibika kitu, ikimalizika bingwa sie, ikisimama bingwa sie. Hayo ni maneno ya Manara akisema kwamba ligi haijaharibika kitu na ikimalizika bingwa sie na ikisimama bingwa sie. Simba yenye pointi 71 ndio mabingwa tetezi na vinara wa ligi hiyo ya Tanzania bara inayoshirikisha timu 20 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Tukiachana na habari hiyo ya TFF, moja kwa moja tudunde dunde kwa kutazama kikosi cha Da Young Africans ambapo unaambiwa Mwakalabela mambo bado yamekuwa magumu kwa upande wake. Hii ni baada ya Simba kumshtaki katika shirikisho la soka la mpira wa miguu hapa nchini TFF, akikutwa na hatia ya kuigharimu kikosi cha Da Young Africans, ambapo sakata linaendelea baada ya klabu ya Simba kutinga katika shirikisho la soka la mpira wa miguu TFF kwa lengo la kumshtaki makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalabela kwa tuhuma za kufanya mazungumzo na kiungo wa klabu hiyo Clatous Chama kinyume na kanuni.
za usajili zinavyoelekeza. Hata hivyo, Mwakalabela ameomba radhi kwa Simba, TFF pamoja na Yanga kwa kauli hiyo aliyoitoa na kueleza kwamba alikuwa akiwatania na si kweli amefanya mazungumzo yoyote na kiungo huyo raia wa Zambia. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, ofisa habari na mawasiliano wa TFF Bwana Clifford Ndimbo alisema Simba imewasilisha malalamiko katika shirikisho hilo dhidi ya kauli iliyotolewa na Mwakalabela ya kufanya mazungumzo na mchezaji wao ambaye bado ana mkataba wa kukitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 71 wakifuatiliwa na Azam FC pamoja na Young Africans ambayo inashika nafasi ya tatu. Ndimbo alisema vinara wa ligi kuu Tanzania bara wanaomba Mwakalabela achukuliwe hatua kali kwa sababu kitendo alichokifanya ni cha ukiukaji wa kanuni za usajili za TFF pamoja na shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Ofisa huyo wa TFF alisema malalamiko hayo yamepelekwa katika kamati ya sheria ya hifadhi za wachezaji ambayo iko chini ya mwenyekiti wake Eliasi Mwanjala. Nikimnukuu alisema katika malalamiko hayo Simba imeomba ichukuliwe hatua stahiki ili kulinda kanuni zinazotawala mpira wa miguu pamoja na uweledi, alisema Bwana Ndimbo. Wakati huo huo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Manara alisema klabu hiyo imeamua kuchukua hatua dhidi ya kiongozi huyo ili iwe fundisho kwa wadau wote ambao wanaenda kinyume na kanuni na taratibu za mpira hapa nchini. Manara aliweka wazi Chama ambaye ana umri wa miaka 28 ana mkataba wa kuitumikia klabu hiyo ambao utamalizika ifikapo Julai mwakani na si miezi 6 kama ilivyotangazwa na kiongozi huyo wa zamani wa TFF. Nikimnukuu alisema inaonekana jambo hili nimelizungumza limevuka mipaka, basi natumia fursa hii kuiomba msamaha Simba, TFF na wenzangu wa Yanga, labda nilizidisha utani. Naamini kabisa jambo hili halitaweza kutokea tena kwangu. Hayo ni maneno ya Mwakalabela akiomba radhi kikosi cha Simba, TFF pamoja na wenzake wa Young. Endapo Mwakalabela atakutwa na hatia kwa mujibu wa kanuni, atatozwa faini au Yanga kuzuiwa kusajili kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi mitatu. Tukiachana na habari hiyo, moja kwa moja atugeukie kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo uongozi wa Simba umesema kuwa miongoni mwa sababu kubwa zinazowafanya walinde saini ya nyota wao Clatous Chama ni pamoja na kuthamini mchango wake aliofanya ndani ya klabu ya Simba. Chama amewekwa kwenye mvutano mkubwa Simba na watani zao wa jadi Yanga kutokana na kile ambacho Yanga walieleza kuwa walikuwa na mazungumzo naye ili kuipata saini ya mchezaji huyo. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa miongoni mwa kazi ambayo Chama amefanya ni pamoja na kuifikisha Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Nikinukuu alisema 2018 bao lake la kisigino lipo kwenye kumbukumbu, tena aliwafunga ndugu zake wa Zambia ambapo aliweza kutupeleka kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Hapo akitokea mtu akaleta utani juu yake ni lazima twende naye sawa. Nikiendelea kumnukuu alisema tunatambua umuhimu na kanuni za usajili, hivyo ni lazima kila kitu kifuate ule uweledi na kuzingatia kanuni, kwani mambo yapo wazi. Chama ni mchezaji wetu, ana mkataba mrefu ndani ya Simba. Zile pressure ambazo tuliwapa kupitia kwa mchezaji wao Papy Kabamba Tshishimbi wasifikirie kuzileta kwetu kupitia Chama, hilo haliwezekani. Hayo aliyasema ofisa habari muhamasishaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Haji Manara. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalabela amesema kuwa swala la Chama wao walichukulia ni sehemu ya utani, hivyo wanaomba radhi mashabiki wa Simba pamoja na uongozi Kwa ujumla. Ishu ya Chama kwa sasa imetinga shirikisho la soka la mpira Tanzania TFF, ambapo Simba imepeleka malalamiko kwa kueleza kuwa Yanga imeelezwa kuwa imefanya mazungumzo na mchezaji wao Chama ili hali ana mkataba kwa sasa hawakuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Bongo Tips, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na oza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea, lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye paka muda mwingine, wakati mwingine. Asante.